Ilikuwa siku ingine kwa Gladys Shollei kukutana na tume ya huduma za mahakama nchini iliyomhoji kuhusiana na madai ya ufisadi yanayomwandama. Shollei hakufurahishwa na mahojiano hayo kufanywa faraghani, na hiyo jana wakili wake Donald Kipkorir alimwandikia barua jaji mkuu ambaye ni mwenyekiti wa tume hiyo akitaka mahojiano hayo yawekwe wazi kulingana na katiba. Vilevile aliendelea kuelezea, ninanukuu, "Ni mahojiano ya wazi pekee yatakayoleta uwazi na yataruhusu umma kuwa na ujasiri katika taasisi za idara ya mahakama." Mwisho wa nukuu. Duru zaarifu kuwa kabla ya kikao hicho kung'oa nanga mwendo wa saa 4 asubuhi, Shollei alitaka ufafanuzi zaidi kutoka kwa tume hiyo kuhusu madai hayo. Itakumbukwa kwamba awali alidai kuwa jaji mkuu pamoja na tume hiyo wana njama ya kumtimua kazini, hasa akirejelea barua pepe alizosema kuwa jaji mkuu alitumiana na majaji wa tume hiyo. Vilevile akakariri kuwa mikutano baina yao ilifanyika katika mikahawa mbalimbali nchini.
Proceedings regarding the Chief Registrar of the Judiciary started today and will resume on Friday.
Kamati za tume hiyo zikiwemo za fedha na uongozi zilimpa Shollei siku 21 kutoa kauli yake kwa ripoti aliyowasilisha kwa jaji mkuu iliyokuwa na tuhuma zinazomkabili zikiwemo za kujengwa kwa mahakama Milimani kwa kiasi cha bilioni 1 ambayo thamani yake ni ya kutiliwa shaka. Victor Wetende, Citizen Nipashe.